Tunaiharibu dunia yetu. Tunajionea wazi athari za matendo yetu wenyewe na mabadiliko ya tabia nchi yanavyotukabili. Ni muda sasa wa kulifanyia kazi janga hili. Naitwa Ghamid Abdulbasat, ni rafiki na mtaalamu wa sayansi ya mazingira.
We're joined now by Hamid Abdul Basat.
I'm speaking on behalf of the Global Youth Biodiversity Network.
Binafsi sipendelei kujadili matatizo ya hali ya hewa pamoja na changamoto zinazokumba mazingira yetu katika ofisi na vyumba vya mikutano pekee.
Ukitunza mazingira yanakupa reward.
Ndio.
Tuko tunafuatilia hata ndege walio hatarini kutoweka duniani.
Kupitia Sauti ya Kijani nakutana na watu mbalimbali kujua changamoto ambazo wanakumbana nazo.
Legeza kidogo.
Kazi pia sio ndogo.
Jiunge nami tupate mafunzo katika Sauti ya Kijani.
Kwa tunatakiwa tuichote hii, eh?
Karibu katika Sauti ya Kijani. Leo hii tupo hapa na vitu vyetu vilaini kabisa. Zao la pamba nchini Tanzania ni zao mojawapo ambalo linauzwa sana nje ya nchi. Leo hii tupo hapa katika kiwanda hichi ambacho kinachakata pamba hii. Kuna ukimya kidogo humu ndani, lakini ni kwa sababu sio muda wa mavuno, ila uchakataji mzima wa hii pamba unafanyika humu ndani. Bila shaka viwanda vya nguo haviwezi kukosa pamba ndani yake. Na nikufahamisha kwamba theluthi ya kile tunachokivaa, vitambaa vyetu, mashuka yetu yametokana na pamba. Uhitaji pamoja na uzalishaji wa pamba ambayo inatokana na kilimo hai kama hii umekuwa ni mkubwa sana duniani kote, na ndio maana Tanzania inaendelea kujiimarisha katika kukidhi mahitaji hayo. Katika kipindi hiki tutakwenda kujifunza nini maana ya kilimo hai cha pamba, lakini pia tutakwenda kumtembelea mkulima mwenye uzoefu wa kilimo hai cha pamba. Kituo chetu cha kwanza leo hii ni kijiji cha Mayaha. Bwana Solo amenialika kwenye mafunzo mafupi. Yeye ni mkufunzi mzoefu katika kilimo hai cha pamba.
Pamba. Wakulima, leo mafunzo yetu tunajifunza kuhusu madawa ya asili, hasa ndulele. Ndulele tunaifahamu kwa Kisukuma tunaita matolatola. Matolatola haya ni dawa nzuri sana katika zao letu la pamba. Kama mnavyojua kwamba kilimo chetu ni cha kilimo hai. Kwa hiyo tunatumia hii dawa ya ndulele hii kwa ajili ya kupulizia wadudu wanaoharibu zao letu la pamba. Ndulele iliyosagwa, imekaushwa na kusagwa. Kwa hiyo kampuni yetu ndio inatusaidia kwa ajili ya kutusambazia sisi wakulima wa kilimo hai cha pamba. Naona huu unga. Huu unga ni dawa nzuri sana. Halafu vile vile hii tumejaribu kuifanyia utafiti, tumejaribu kuweka kwenye mahindi yetu. Ukiyavuna mahindi yako, ukiyapukuchua, wakati unataka kuweka kwenye magunia yako, ukichanganya hii powder hii, hawa dudumizi wanao shambulia mahindi yetu kwenye hifadhi zetu au kwenye ghala huwaoni.
Wakulima wote hawa wana mnunuzi mmoja. Mwanzo wa kipindi tuliona sehemu ambayo pamba huwa inachakatwa. Mnunuzi anataka kuhakikisha kwamba pamba iliyotokana na kilimo hai inakidhi viwango vya uhitaji wa soko la nje. Mnunuzi pia huhakikisha kuwa wakulima wote wanafunzwa ipasavyo. Hatimaye wakulima viongozi kama Bwana Solo wanatoa mafunzo kwa wakulima wengine. Wanaofaulu mafunzo hayo ndio wanaotambulika kama wakulima walioidhinishwa wa kilimo hai cha pamba.
Maliza wageni, aiteleweza ngeni kanza yose.
Mzee Solo.
Baba.
Salama, shikamoo. Kwema kabisa.
Marhaba na ujambo? Safi baba, hali?
Nafurahi kuona.
Salama sana.
Naam, naam.
Karibu sana baba.
Mwadila baba. Kwema jamani. Mageta sana. Asante sana.
Baba le sasa bale milolo bapande kangeni badogo bane tangani. Badogo bane mtola kuchifula hatoa aho na kama kuhoya na huna ungeni mwenu.
Mimi ni shabiki wa kilimo hai bwana. Labda ningependa kujua wewe unaelewa nini maana ya kilimo hai?
Karibu sana katika kilimo hai. Maana ya kilimo hai ni kilimo ambacho hakitumii kemikali za viwandani. Kwa mfano huu hapa kuna mbegu zangu hapa za pamba.
Ndio.
Hii mbegu hii imetoka kiwandani moja kwa moja.
Ndio.
Inapokuja kwetu wakulima, sisi wakulima mpaka tunakuwa na zoezi la kuzitibu. Kwenye kutibu tunatumia udongo wenye rutuba na kinyesi cha ng'ombe.
Kibichi pamoja na maji unachanganya basi ndio na kwa sababu kuna faida mojawapo katika mbegu hizi zilizotibiwa. Kwanza inakurahisishia namna ya upandaji, vile vile mbolea, mbegu hii inakuwa tayari ina mbolea moja kwa moja.
Sawa kabisa.
Kwa sababu kinyesi cha mbolea cha ng'ombe ni mbolea mojawapo.
Ni mbolea, ni kweli.
Vile vile inakusaidia mbegu yako kupambana na wadudu wanaoshambulia ardhini.
Ni kweli. Kwa maana hiyo mbinu za kizamani walikuwa wanapanda kama ilivyo,
Mbinu za kizamani walikuwa wanapanda hivi hivi, lakini sasa zimeshikamana hivi.
zikiwa zimeshikamana hivi.
Lakini imeonekana ina tofauti na mbinu za kisasa ambazo tumezibuni za kutumia kilimo hai kwa kutumia vitu vya asili.
Ndio, za kilimo hai. Sawa. Kweli, mambo ya asili.
Mambo ya
Lakini mzee, ningependa kujua mkulima ambaye katika wakulima hawa kama hawa waliokuwa unawafundisha hapa, faida za kiuchumi hasa ziko wapi kwenye kilimo hai cha pamba?
Faida za kiuchumi ni nzuri. Kwa mfano pamba ya kilimo hai ni ina soko la uhakika, vile vile na bei nzuri.
Ndio. Sawa sawa. Jambo zuri sana hakika nimejifunza. Kumbe faida ipo bwana.
Faida ipo bwana.
Nimesikia makapi haya ya sukari guru.
Makapi ya sukari na mimi ninayo hapa.
Unayo?
Twende nikakuonyesha.
Aise.
Twende ukaone.
Mambo ya asilia jamani.
Twende ukaone. Haya ndio makapi ya sukari guru.
Makapi ya sukari guru ndio haya.
Tunayatumia kwa ajili ya kuweka mitego ya kuwanasa wale nondo wanaotaga mayai kwenye pamba yetu.
Aha, kwa kumbe ni mtego.
Huu ni mtego.
Lakini mdeo huo ni sukari, ila haturuhusiwi kuila hiyo sukari bila shaka.
Haturuhusiwi kuila kwa sababu hii ni sukari ambayo ni chafu.
Naam. Umezungumzia wadudu ambao mnawatega. Na nafahamu viumbe hai ni vitu ambavyo ni rafiki na mazingira. Je, unaonaje hili swala? Tunaua viumbe hai au ni wale tu ambao hawahitajiki kwenye mimea yetu?
Ni sawa kabisa. Viumbe hai tunahitaji, lakini hawa tunaowatega hawa ni wale nondo, wale wanaotaga mayai ambao wanaleta uharibifu kwenye pamba yetu. Ndio maana unaona tumeiweka nyepesi kwa ajili ya wenyewe tu. Hatuwezi kuwanasa wale wadudu ambao ni marafiki wakulima.
Ni marafiki. Sawa sawa. Na hakika hiyo ni elimu asilia kwa kweli. Hakika nimejifunza. Mimi nakushukuru sana.
Sana kabisa. Karibu sana tena. Karibu sana.
Asante sana. Ninavutiwa na dawa asilia za mimea na mbolea. Lakini sasa nataka kujua ikiwa haya yote yanafanya kazi kweli. Kutana na Jacqueline. Yeye ni mkulima wa kilimo hai cha pamba.
Kwa majina naitwa Jacqueline Michael, mkulima wa pamba. Ukulima huu nimeufanya ndani ya miaka 13. Miaka 3 iliyopita nimeamua kuwa mkulima wa kilimo hai cha pamba. Kwenye mashamba yangu yaliyoko hapa Sasilo huwaga najishughulisha mimi na familia yangu, lakini vile vile huwaga naweka na vibarua kwenye ekari zangu zile mbili za pamba na eka 12 zangu za mahindi. Kwenye familia yangu ng'ombe tunao, nguruwe, mbuzi na kuku. Yaani kwenye kilimo hai cha pamba kwa kweli sitasema changamoto sana, kwa sababu ukiangalia mbolea yake na dawa haina gharama.
Naam jamani, kama mnavyofahamu Mama Jacqueline ameniita hapa kwa ajili ya kuja kumsaidia hizi kazi, lakini pia hizi kazi zinahitaji viatu sahihi. Basi na mimi niko tayari, twende kwenye hiyo kazi sasa. Hodi hodi.
Karibu tupo.
Asante, asante mama.
Karibu tupo.
Hodi mpaka huku.
Karibu.
Asante. Naam mama, vipi hali?
Hatujambo.
Shikamoo.
Marhaba, kwema.
Hali yako? Pole na majukumu.
Hatujambo. Asante, pole na safari.
Naona upo katika kazi. Nini kinaendelea hapa?
Na maandalizi ya mbolea, chai ya mboji.
Ya mbolea. Aha, ndo chai ya mboji. Basi naomba nami nikusaidie, kuna kazi ya kukusaidia nipate kujifunza.
Kuna kazi ya kufanya hapo na kusanya kusanya, baadaye nianze kuiandaa hapo.
Naam. Aha, basi naomba nikusaidie zaidi.
Karibu tupo.
Asante sana.
Haya, asante.
Kwa hiyo tunatakiwa tuichote hii.
Uichote uweke humo.
Aha, sawa. Jamani, natumai mnajionea wenyewe hapa. Tunachota kinyesi cha ng'ombe, tunakihamisha kwenye ndoo kwa ajili ya kuiandaa mbolea yetu. Naam mama, hapa kinachofuatia sasa.
Kinachofuatiwa sasa hapa ni kufunga, kuifunga.
Tunaifunga. Aha, sawa sawa.
Kamba hii hapa.
Kamba hii hapa. Kwa hiyo tunafungia kwa juu kidogo au Kwa juu kidogo kidogo hewa ipate kupita.
Unafungia kwa juu kidogo.
Aha, sawa sawa. Kwa baada ya kuifunga hapa.
Baada ya kufunga hapa sasa tunaenda kwenye kuroweka kwenye maji husika.
Aha, kwenye maji. Tunaidumbukiza kama hivi.
Hiki kiwe nje.
Kiwe nje.
Hiki hapa.
Sawa sawa. Kiwe juu. Naidumbukiza na hiki kikae kwa nje. Aha.
Kinachofuata ni hiki hapa. Mfuko tena.
Mfuko tena. Tunafunika.
Tunafunika. Alafu sasa ndio nafunga kabisa sasa.
Tunaifunga kabisa.
Tunaanza.
Tunakaza. Sawa. Kwa tunaifunga kwa kukaza kabisa.
Kwa kukaza kabisa.
Yaani maana hiyo hewa isipite.
Kinachofuatia hapa, hii tayari mbolea yetu tumeshaiandaa, iko tayari. Tunaenda kuiweka kivulini, sio ya kuweka juani.
Kivulini. Isikae juani. Sawa sawa.
Ni ya kuweka kwenye kivuli, sehemu ambayo ni tulivu.
Kivuli,
Kila baada ya siku 3 unaenda unalegeza hii kamba kidogo, unatikisa hiki hapa kusudi iendelee kujichuja humo ndani.
Unatikisa huu mshikio hapa. Aha, sawa sawa. Naam jamani, biolojia hiyo mmesikia, inatakiwa isikae juani, ikae kivulini. Lakini pia kiasi cha hewa kinachopita hapa. Lakini pia tumeambiwa kuhusu siku 21. Kwa maana hiyo kuna biolojia hapa, bakteria inayoendelea humo ndani. Ni jambo la kujifunza na pia ni biolojia ya asili.
Kinachofuata, Jacqueline anataka nimsaidie kazi katika shamba lake la pamba. Ametayarisha chai ya mboji kwa ajili ya kunyunyuziwa shambani. Katika kipindi hiki cha msimu, mazao yanakuwa, lakini vitu vilaini bado kwa muda huu. Huu ni wakati sahihi wa kunyunyizia mbolea yetu.
Lakini mama, hii mbolea yetu hii ina utofauti gani labda, kwa sababu umesema kilimo kinastawi vizuri, ina utofauti gani hasa na mbolea ambazo huko mlipotoka kabla za kemikali?
Hii mbolea kwanza haina gharama.
Haina gharama.
Haina gharama. Ina maana ya kutengeneza sisi wenyewe tu wakulima.
Aha, nyinyi wakulima.
Tofauti na tulikotoka.
Aha, lakini ni kweli hauja.
Alafu hii inasaidia. Vile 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 hii inarutubisha ardhi.
Saidia. Inarutubisha ardhi, na ni kweli.
Kabisa.
Na pia hali ya maisha imebadilika vipi kutokana na kuingia kwenye kilimo hai cha pamba?
Kwanza afya zimeimarika, mimi binafsi na jamii kwa ujumla. Na mazao tunapata mengi.
I see. Na jambo zuri kabisa kwa kweli kuimarika kwa afya. Lakini vipi kuhusu hali ya kiuchumi?
Hali ya kiuchumi, uchumi umepanda. Maana soko la pamba ni la uhakika.
Soko ni la uhakika Na vipi kuhusiana na elimu yake, labda itaendelea kuwepo?
kabisa. Itaendelea kuwepo kwa sababu kila mmoja mnamletea manufaa. Mfano wakulima wa mboga mboga, hii ndulele ina faida moja. Ina maana ukinyunyizia asubuhi, ikifika jioni uwezekano wa kuchuma ile mboga upo. Kwa hiyo hawatakumbuka kwenye ile dawa ya mwanzo ile ya kemikali ilikuwa unyunyizie, akae siku 7, au mwingine anafupisha, ndo chanzo cha kuleta magonjwa mengi.
Mengi, ni kweli. Labda pia elimu huwa mnapeana wenyewe kwa wenyewe wakulima?
Tunapeana hii.
Aha, na wewe pia ni balozi wa elimu.
Vile vile.
Kwa kweli nakupongeza sana. Kwa hiyo elimu itaendelea kuwepo na nyinyi mnaona kama mtaendelea kubakia kwenye kilimo hai.
Yaani sisi hapa tuna vikundi, lakini vikundi vyote elimu hii wanayo.
Inatembea. Kwa kweli nakupongeza sana.
Tupunguze maneno, ni muda wa kunyunyizia dawa. Aina hii ya kilimo inanivutia sana. Bayoanuai ina mambo mengi sana na inaweza kujidhibiti yenyewe. Pia Bwana Solo na Jacqueline wamenithibitishia ya kuwa kesho ya kijani inawezekana.
Imani yangu kubwa ni kwamba Tanzania itaelekea katika kilimo hai hata katika mazao mengine pia. Nikufahamisha ya kwamba kipindi kijacho tutakuwa na marafiki zetu nyuki, na pia nikujuze ya kwamba ni zaidi ya asali unaoifikiria. Basi tukutane hata kipindi kijacho. Mimi ni Ghamid na hii ni Sauti ya Kijani.
You're going to be safe. Okay. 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 Abedi? Abedi? Okay. So now we're going to open the hive.